Hey guys, mambo vipi? Hope wote mko poa kinoma noma. Karibuni kwenye video nyingine tena. Hii ni review ya saa ya Haino Teko Germany G10 Max. Guys, hii ni saa ambayo nimepewa zawadi. So guys, leo kabla sijaifungua niko hapa kuifanyia unboxing na nikwambie ni vitu gani ambavyo utaweza kuvipata katika saa hii. So guys, let's start.
Mshikaji wangu, kama itatokea umeweza kuinunua saa hii na umeweza kuishika, unaweza kuona kwamba saa hii imekuja katika package nzuri, package ambayo inavutia. Unaweza ukampa hata mtu zawadi na akaenjoy zawadi hii. So guys, pindi utakapoifungua saa hii, I mean utakapo unbox, utakapotoa ile cover ya juu, unaweza ukaona kwamba inakuja ni package kama hii.
Kwa upande wangu hapa naweza nikasema kwamba HainoTeko hapa wametisha kinoma noma. So kama unavyoweza kuona hapo kwamba ni saa ambayo inakuja na mikanda mitatu, ikiwa na mkanda wa ngozi, lakini pia ikiwa na mkanda wa plastiki ama wa rangi nyeusi, lakini pia ina mkanda wa chuma ambao una rangi ya gold, lakini chini kuna chaji yake hiyo hapo ambayo ina rangi nyeupe. Lakini pia unaweza ukaona upande wa juu hapa kuna saa yetu ambayo imehifadhiwa sehemu ambayo sio rahisi kutingishika wala kupata mchubuko wa aina yoyote. So ndio maana nasema kwamba ipo kwenye package nzuri. Lakini pia kama utafanikiwa kuitoa kwenye box, unaweza ukaona kwamba ni saa ambayo sio nzito sana, ambapo pindi utakapoivaa mkononi labda itakuelemea, ama ukivaa mkononi itakuwa ni nyepesi sana kiasi kwamba unaweza ukasahau kama ulikuwa umevaa saa. Hii saa ya HainoTeko ni kwamba ni saa ambayo ina muonekano mzuri, ni saa ambayo unaweza ukavalia na nguo yoyote kulingana na rangi yake ilivyo. As you can see guys, ina rangi ya gold. Lakini upande wa kushoto wa saa hii unaweza ukaona kwamba kuna katundu kadogo ambako kamekaa mstatili. Katundu haka ni kwa ajili ya speaker. Kwa kusema hivyo, unaweza ukaona kwamba moja ya feature ambayo inapatikana katika saa hii ni kwamba unaweza ukaitumia kuongelea na simu, lakini pia unaweza kuitumia kusikilizia mziki pale ambapo utahitaji. Lakini upande wa kulia tunaweza tukaona kwamba saa hii ya HainoTeko ina button mbili, ambapo kuna button ya kuzima au kushut down, lakini pia kuna button ambayo unaweza ukaitumia kubadilishia zile sura ambazo tunaziita face katika saa yako. Ukiangalia vizuri unaweza kuona kwamba namna ya ubadilishaji au namna ya kuweka mikanda katika saa hii inatofautiana na saa nyingine ambazo zilikuwa labda za kuswipe, una swipe hivi mkanda ndipo mkanda unakuwa umekaa, lakini hii ni saa ambayo ina vitobo fulani hivi. Kwa kutumia vitobo hivyo kulingana na mikanda, hapo utaweza kubadilisha mkanda wako. Hichi ni moja ya kitu kizuri ambacho kinaweza kukusaidia wewe mikanda yako ya saa isiweze kuchomoka kiurahisi pale ambapo utakuwa labda na kazi fulani. Lakini pia ukiangalia design ya mikanda hii ilivyokuja, imekuja kama vile ukiangalia kwa juu inakuwa kama ina vipini upande wa kushoto na upande wa kulia. Katika vipini hivyo ndivyo utakavyovitumia kuingiza katika vile vitobo vilivyopo katika saa. Lakini pia ina squeeze ambayo unaweza kuitumia wakati unahitaji kubadilisha labda mikanda huu uweke mkanda mwingine. Na vipini hivyo vipo katika design zote za mikanda, I mean aina zote tatu za mikanda. Lakini pia kwa mara ya kwanza ambapo utakuwa ukiwasha saa hii unaweza kuona kwamba inawaka vizuri, lakini pia unaikuta katika face nzuri. Unaweza kuona kwamba ni face ambayo inavutia hata utakapokuwa mbele za watu. Ni saa ambayo mtu anatamani kuiangalia popote pale. Mimi bwana, nisiwe muongo, hii ni one of my favorite face katika saa hii. Kama kuna face nzuri basi hii mimi ndo nimeipenda. Labda kama kutakuwa na faces nyingine ambazo tutakuwa tuna uwezo wa kuzidownload. Lakini pia ni saa ambayo ina face nyingi na setting nyingi ambazo zitaweza kuicustomize hii saa kuna kuitumia jinsi vile ambavyo wewe utakuwa ukipenda. Saa hii unaweza kuitumia kwa kuiunganisha na simu ya aina yoyote, either iPhone ama Android. So guys, kama utakuwa unahitaji saa hii na unahitaji kuipata popote pale ulipo, nchi yoyote ambayo wewe upo, hakikisha kwamba unacheki na mimi kupitia namba ambazo unaziona hapo, either WhatsApp ama normal call, na then nitakupa maelekezo na namna ambavyo saa hii inaweza ikakufikia hapo wewe ulipo.